Umeitazamaje dakika 90?
Dakika 90 nimeziangalia, timu imecheza, tumepata ushindi kwa sababu kwenye michuano hii kinachoangaliwa ni namna ambavyo unaweza ukapiga hatua kuanzia moja kwenda nyingine, kwa sababu hii ndio mechi ya kwanza. Ukiangalia tumetoka kwenye pre-season, tumecheza mechi ya majaribio, tumecheza na wale wa Kenya wa Bandari. Hii ni kama mechi ya tatu kama sikosei, ukiacha hii tucheza na Simba. Kwa hiyo nimeona tumecheza vizuri na tumepata ushindi wa magoli matatu. Pongezi kwa wachezaji pamoja na benchi la ufundi.
Pengine kupata goli tatu peke yake imestahili ama pengine walistahili kupata magoli mengi zaidi hapo?
Kuna mchezaji wa dunia anasema mpira ni magoli. Sasa labda pengine wewe unahitaji tufunge magoli mangapi? Magoli matatu yanatosha sana. Tukija hapa nyumbani maana yake tutakuja tuta relax tu. Unajua unapokuwa away unatakiwa upate ushindi ama utoe suluhu, na ukija nyumbani unakuja kumaliza game. Naam.
Tukianza na mwalimu, mmemtazamaji namna alivyopangilia kikosi chake katika michuano ya kimataifa namna alivyoanza.
Mwalimu anazidi kuni surprise kwa sababu namna ambavyo anawapa wachezaji nafasi, kwa sababu kwanza amempa Andabwile nafasi na ameonyesha kwamba ana kipaji, bado akaja akafanya sabu ya kumuingiza yule Edmund John, Maxi Mpia Nzengeli. Umeona namna ambavyo timu inacheza. Kikweli ni mwalimu ambaye anataka kuwapa nafasi wachezaji, kwa sababu kipindi alichokuwa nacho ni kifupi sana. Amekuja kwenye tuseme kwenye pre-season, hajakaa na timu muda mrefu. Kwa hiyo nadhani kuna vitu vyake naye anavi-apply. Ni mwalimu mzuri, tumpe muda, tutakuja kufurahi baadaye.
Mpaka hapo wewe mtazama nani ambaye amekuwa man of the match katika siku ya leo?
Bado mimi bado namtazama Andabwile, bado Andabwile anani-inspire sana kwa sababu ni mchezaji ambaye ameonyesha kwamba anajiamini na amepewa nafasi, kwa sababu ni mchezaji ambaye ukiangalia tunaweza tukasema mchezaji kijana, japokuwa anaweza akawa labda amecheza cheza misimu mingi kwenye timu nyingi nyingi, lakini kwetu sisi, mimi binafsi namchukua kama man of the match kwenye mechi ya leo.
Na mwana mfalme Dube ameendelea kuaminiwa, tumeona mpaka dakika 80 ndio anakuja kupata goli. Pengine alistahili akae muda mrefu namna hiyo.
Kupata nafasi ni jambo moja na kushinda ni jambo lingine. Ukiangalia cha kwanza sisi tunachoangalia nafasi zinatengenezwa, na ametudhihirishia kwamba anaweza kufunga na amepata nafasi ile amefunga, kwa sababu si kila nafasi lazima ufunge. Mpira ungekuwa na magoli hata 100 au 200. Yani kosa kosa zile ni kwa sababu anacheza na watu. Tungeshinda leo magoli 10 au 15 mngesema tunacheza na timu dhaifu. Kwa hiyo Dube ni mshambuliaji mzuri. Nafasi iliyopatikana ya kushinda ameshinda, zile nyingine hazikuwa za kushinda, ndio maana pengine alikosa, lakini bado ni striker mzuri na umeona mpaka mwalimu amemwamini mpaka mwisho akadhihirisha, kwa sababu angetolewa mapema pengine kisaikolojia ingemharibu sana. Ni kweli amekosa nafasi chache ambazo ukiziangalia unaweza kusema bwana alitakiwa afunge, lakini mwalimu amemwamini, amempa nafasi mpaka umeona mwishoni mwishoni ametupatia bao na sisi kama wana Yanga tunafurahia.
Pengine Yanga unaizungumzaje kuhusu upande wa mbele pale katika umalizaji? Bado wana udhaifu au wameimarika mpaka sasa hivi?
Tunacheza vizuri na kwenye mpira si lazima afunge, yani kwa maana ya mshambuliaji. Timu nzima inatakiwa itengenezwe, kwa sababu ukiangalia goli la kwanza limepatikana kutoka kwa Azizi ni midfield. Goli la pili tumelipata kutoka kwa Edmund John kwa maana ya winga. Kwenye kupata ushindi timu nzima inatakiwa itafute ushindi, hata beki anaweza kufunga. Kwa hiyo tumetengeneza nafasi na tumeshinda goli tatu, ni goli nyingi sana. Zibadilishe kwa chapati utaona kwamba ni idadi kubwa ya magoli.
Wengi walitegemea kwa Young Africans kwa sababu imetoka kwenye mechi ya dabi, pengine ingeweza kuwa slow sana, lakini tumeona alichokifanya leo, huenda ni kwa sababu ya kikosi kikubwa au ni wachezaji tu wapo vizuri.
Yaani cha kwanza kumpongeza mwalimu namna ambavyo nimekwambia, mwalimu anatengeneza kikosi kwa sababu kila mwalimu anapokuja na falsafa yake. Walimu waliopita nyuma walikuwa wanaamini kwenye Dennis Nkane, umeelewa? Lakini alipokuja mwalimu huyu manake amekuja kuibua mchezaji mwingine Azizi. Kwa hiyo ni namna ambavyo kocha anaweza kuwapa nafasi wachezaji. Binafsi mechi inaanza ulikuwa unaona labda tuko tunacheza slow kidogo, lakini baadaye unaona muda unavyozidi kwenda na sababu zinavyozidi kufanyika ndio tunavyozidi kwenda vizuri. Kwa hiyo kwa kifupi tumpe nafasi mwalimu, tukipe nafasi kikosi, baadaye mimi naamini wana Yanga tutakuja kufurahi sana, kwa sababu naamini huko tunapokwenda kutakuwa na raha zaidi. Na kikosi cha Yanga ni kikosi kipana sana, kwamba anaingia mtu anatoka mtu, yani huwezi kulalamika. Mchezaji aliyokuwa nje na mchezaji aliyokuwa ndani, unaona viwango vyao havipishani sana. Kwa hiyo tuna kikosi kizuri, tuna mwalimu mzuri, uongozi uko imara. Kwa hiyo wana Yanga Tusubirie tu kwamba huu ni mtori, tusubirie nyama ziko chini.
Unaonaje katika upande wa muunganiko, Young Africans muunganiko umekaa vizuri?
Unaenda taratibu taratibu. Siwezi kusema vizuri kwamba vizuri ile sana zaidi, lakini tunaenda taratibu taratibu. Nimekwambia tumetoka kwenye pre-season, tumecheza mechi sasa hivi karibia ni mechi ya tatu hii. Kwa hiyo tunaenda taratibu taratibu, naamini baadaye tutakuja kuwa bora zaidi. Kwa sasa tuwe na subira, sisi kama mashabiki wa Yanga na wanachama tuwe na subira. Huo mpira mnaotaka nyinyi labda ule mpira ule biliani utakuja tu. Lakini sasa hivi tunachoangalia hizi mechi zina tension kubwa sana. Mechi ya leo manake ukipoteza, ukija ukipoteza hapo na umetoka. Kwa hiyo tunachoangalia zaidi kwanza tushinde kwanza. Huo mpira unaotaka sio mpira biliani sio na nini, utakuja, mimi naamini.
Umeona Diarra leo hajahangaika sana. Pengine ni kwa sababu ya Bakari Nondo Mwamnyeto ama ni nani kamfanya awe relax Diarra?
Ni kwa sababu tunafanya mashambulizi. Unajua unapofanya mashambulizi unawafanya wale wasishambulie. Na wao wenyewe walifanya mashambulizi baadaye baadaye mpaka tukawa tuna wasiwasi kwa sababu pengine wanaweza wakapata goli, lakini kiukweli ni safu ya ulinzi. Ili golikipa afikiwe maana lazima ulinzi upitwe. Ukiona mpaka afikiwe maana walinzi wanafanya kazi yao. Kwa hiyo Kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto kacheza vizuri, kacheza na Baka pale, Shadrack Boka, Israel Mwenda. Kwa kifupi ulinzi umetimia sana. Unaweza kusema kwa sababu leo labda Jobu hayupo pengine pangepwaya, lakini nimeona namna ambavyo safu ya ulinzi imecheza vizuri.
Mohamed Doumbia leo amekufurahisha?
Of course ni mchezaji mzuri sana. Kuna pasi nyingine alizopiga unaona ni burudani. Ni mchezaji mzuri sana na nadhani baadaye atakuja kutuonyesha vitu vipya zaidi. Unajua kuna wakati usionyeshe kila kitu kwenye kila mechi, lakini naamini kwamba Doumbia ni mchezaji mzuri na leo amecheza vizuri sana. Naam.
Unaiona wapi Young Africans kwa namna walivyo sasa hivi?
Naiona mbali sana, naiona mbali kwa sababu namna upana wa kikosi. Yaani anayetoka na anaingia hawapishani sana. Umeelewa? Tofauti na vikosi vingine kusema ukiweka first 11 unakuwa upate mchezaji mwingine. Kwa hiyo Yanga hii sasa hivi naiona mbali kwa sababu anaingia na anayotoka ni wachezaji hatari sana. Tuna kikosi kipana.
Kwa hiyo tuseme kwamba mpaka sasa hivi katika usajili ambao umefanyika ndani ya Young Africans bado hujaona kasoro yote.
Sasa unawezaje kuna kasoro kwenye timu yako ambayo unaipenda? Kasoro kwa maana gani? Labda hebu nifafanulie.
Yaani kwa maana kusema kwamba mchezaji huyu unaona kama vile kuna mambo hayapo.
Labda wewe nitajie mchezaji gani unamwona ana changamoto, lakini mimi nilivyoangalia wachezaji ambao leo wamepata nafasi, kila mchezaji amecheza vizuri na kikosi kimepata ushindi wa magoli matatu. Labda wewe nitajie kwamba kwako wewe umeona mchezaji gani ambaye ana changamoto, uniambie.
Musa Balakonte ameimbwa sana, lakini tunaona sasa hivi anaanzia nje. Pengine kuna shida ama mwalimu ni mbinu za mwalimu hizi.
Ni mwalimu tu falsafa yake. Msimu uliopita tulimchukua Clatous Chota Chama akiwa anatokea Simba, alikuwa anaanza kule, lakini alipokuja kwetu sisi akawapata nafasi. Mchezaji kusajiliwa ni jambo moja na kupata nafasi ni jambo la pili. Na mwalimu anaangalia, umeelewa, kwamba mchezaji gani kwa siku gani ampe nafasi. Kwa hiyo huwezi kulalamika. Tunachoangalia sisi Yanga tumepata ushindi na Musa Balakonte ameingia baadaye, umeona alivyocheza. Sio mchezaji mbaya, lakini mwalimu mwenyewe ndio anajua ampange nani na kwa sababu gani.
Unamwona mwalimu akipata shida tena kuhangaika kupata first 11 au mpaka hapo kashapata tayari.
First 11 bado hajapata kwa sababu ukiangalia kikosi kilichocheza dhidi ya Simba na kilichocheza sasa hivi unaona bado kuna mabadiliko fulani fulani ambayo yanafanyika. Kwa hiyo nadhani bado taratibu taratibu tutapata kile kikosi chenyewe ambacho kina cream. Hii mechi ukiangalia vizuri ilikuwa inahitaji ushindi zaidi. Yaani kimkakati kwamba tuzuie na tukashambulie, na tumefanya vizuri. Mwisho wa siku tuna magoli matatu. Tunashukuru. Yeah.
Nikushukuru sana.
Asante.